Ndani ya Isaya 62.
If you go with God to answer you pray
Nimependa wakati tulikuwa tunaomba hapa 62.
that Lord Jesus, is my prayer that Lord, you will voice to the people, until you receive the answer of your prayer.
Kuanzia wakati tulikuwa tunaomba hapa hii maombi ya asubuhi, Isaya kuanzia
Let's
62.
Kwa sababu tumeitwa in the ministry of praying, huduma ya uombezi.
Isaya
It is a ministry of everyone. Hakuna mtu wa kuombea aseme ya kwamba I have no place of prayer, kwa sababu tumesema ya kwamba na usisahau ya kwamba there is power of prayer, na ya kwamba there is the movement.
kuanzia 62 kuanzia 6. Inasema,
Nikitoka pray, what you do, because God wants you to pray, and God wants to pray so that you my
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi mikononi mwako Jehova Jireh, kuna neno lako umenibariki nalo, ndio ubariki watu wako Baba, ndio lifikishe roho za mioyo ya watu wako Bwana. Naomba ukanitumia kama chombo chako Jehova Jireh, ili neno nikalipeana kama vile ungependa lifikie watu wako Jehova Jireh, litafsiri likubalike vile ungetaka Bwana, ndio Baba nao washikwe na hilo neno Mungu wetu.
because if you don't you pray, you have no time place to pray. So tunaomba ushindi ni ya kwamba Lord, I God that you give me praise so that you bring it will push you to pray.
Nitashukuru Bwana, usikubali nikatumika kwa mwili, naomba nikatumika ndani ya roho, naomba nizame ndani ya roho, naomba nizame Bwana, naomba nizame ndani ya roho, ndio Bwana neno hili lako Bwana lifikie watu wako. Nitashukuru kwa maana umenena nami, ulinena na Isaya nami ukanena nami wakati tumemaliza maombi hapa, ukanena nami ukaniambia nihubirie watu wako hili neno Bwana.
It will push you, it will it will the that you are going to come and
Nataka kulitamani, nitashukuru, nitasema ni asante kunisaidia, ni katika jina la Yesu.
Kwa sababu hata kile ambacho tunakipokea ni ya kwamba
Rudi Isaya, manabii Isaia
there is a and that's why we receive a blessing.
62 kuanzia 6.
So David said, you not your walk this life,
Manabii Isaia alikuwa na uwezo wa kuhubiria Mungu, lakini kulikuwa na kivuli mbele yake.
because you are
Bwana asifiwe. Na kivuli mbele yake ilikuwa nani? Ilikuwa Uzia. Bwana asifiwe. Uzia alikuwa anasuilia, anasuilia kama vile wewe kuna ile roho inakuzuilia. Bwana asifiwe. Na ndio nimesema mambo ya kikombe. Kikombe ni yale mambo ngumu imepandwa mbele yako na maadui wako na shetani. Praise God. Ni ile vikwazo zimewekwa mbele yako na maadui na shetani. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo kivuli, na ikiondoka utaona Mungu. Bwana asifiwe. Uzia aliondoka, naye Isaya akahubiri. Bwana asifiwe. Akatabiri. Bwana asifiwe. Kuna mahali alifanywa na makaa, alitakaswa mdomo wake na makaa, ndiyo neno likatoka ndani yake likubalike ndani ya watu. Bwana asifiwe. Kuna siku nilikuwa nauliza Mungu wakati Samueli alichukua pahala pa Eli, alichukua pahala pa Eli akawa manabii wa Israeli. Kuna lile jambo Mungu alifanya ndiyo Samueli akubalike na wana wa Israeli. Na wakati alitenda, alisema yale alisema na ikatimia, wana wa Israeli walisemezana, na kweli huyu ni manabii wa nani? Wa Mungu. Wakamtii. Bwana asifiwe. Na wakamsikiliza. Praise God. Na sisi tumeitwa, na sisi kuna jambo tunahitaji tuambie Mungu afanye na sisi, ndio hawa mataifa watukubali na wajue kweli hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu, wanahubiri neno la Mungu la ule wa ukweli. Bwana asifiwe. Mungu ule aliumba mbingu na dunia. Praise God. Kwa hivyo tunahitaji kuomba, tuambie Mungu, enda nasi na ufanye kama vile ulifanya na Samueli. Bwana asifiwe. Ndio wana Israeli wamkubali. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa sababu siku hizi tunaogopa hata kusema yeye ni pastor. Unaenda mahali unaogopa kusema wewe mimi ni mtumishi, kwa sababu unasikia tu mtu anakuuliza, na wewe ni wale bandia ama ni yule wa ukweli? Kwa sababu mapasta ni wengi. Bwana asifiwe. Walikuja wengi wa kufuata. Bwana asifiwe. Walikuja wengi kama vile Ezekiel 33 inasema, wananyoa, wanajifunika, wanasikia joto, lakini zile kondoo hawana haja nazo. Na ile imevunjika mguu hata ikuje kwa kanisa haiwezi kafungwa, wako na haja na ile nono. Bwana asifiwe. Hao ndio wengi na ndio wamejaa. Praise God. Ehe. Kwa hivyo Mungu anataka kutuambia nini through mtumishi wake Isaya?
Walinzi juu ya kuta zako. Yerusalemu hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumuita Bwana msitulie. Praise God. Tumeambiwaje? Ameweka nini? Walinzi. Amekuwekea walinzi wa kukulinda. Kwa hivyo usiogope kamwe. Hakuna maadui watakulinda, hakuna maadui watakuweza. Kwa sababu gani? Ameweka walinzi wa kukulinda. Bwana asifiwe. Alafu hapo chini anakuambia usikimie, uendelee na kumuita. Wewe unaitana Jehova, usikimie hata mara moja. Endelea, usichoke, usione kama unafanya kazi ya bure. Mwimbaji akaimba akasema hakuna dustbin ya kutupa maombi wapi? Kule mbinguni. Kwa hivyo usiogope, usinyamaze, endelea na kumtukuza. Bwana asifiwe. Hapo chini akasema asi, msimwache apumzike hadi atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya uwe sifa ya dunia. Hebu sikia vile unaambiwa, wewe ndiye Yerusalemu. Ate usikubalie Mungu wako apumzike. Bwana asifiwe. Usikubali Mungu wako apumzike. Endelea na kumsumbua, endelea na kumkumbusha, endelea na kuomba mpaka afanye Yerusalemu, mpaka wewe akufanye mji mwenye sifa dunia mzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa ni haya madhabahu, tuendelee na kuyaombea, tuendelee na kuyalilia mpaka Mungu aifanye iwe sifa kwa dunia, mpaka wewe, mpaka Mungu akubariki uwe sifa kwa dunia, uwe sifa kwa watu wenu, uwe sifa kwa nchi yako, uwe sifa kwa watu wale wengine. Wasemage ule mama aliomba ni muombaji, lakini kuomba kwake tunaona matunda. Nitaenda kwake, wanakutamani, wanatamani waje waonyeshe ile formula wewe hutumia ndio Mungu akusikie. Bwana asifiwe. Praise God. Hiyo ndio Mungu anataka tufanye siku ya leo. Ndio ametupea hii. Pengine anaona kama tumechoka kwa maombi. Pengine anaona kama tunaona tunafanya kazi ya bure. Bwana asifiwe. Lakini yeye anataka tuamke, anataka tuendelee, tusinyamaze mpaka Yerusalemu ifanywe iwe mji wa sifa, mpaka wewe ufanywe uwe mji wa sifa, kwa sababu watu watasifu Mungu wako wakiona vile Mungu amekubariki, wakiona vile umeinuliwa. Kwa sababu gani? Ukiomba, ukililia Mungu atakuinua. Huwezi ukalilia Mungu alafu akakuacha ukakaa upweke, ukakaa katika maisha ya umaskini. Bwana asifiwe. Atarausa mpaka watoto wako, hata kama hawasikii masomo, watayasikia. Utasikia kwako digrii zimejaa. Bwana asifiwe. Mpaka afanye mji wa Yerusalemu uwe sifa kwa dunia. Bwana asifiwe. Mpaka haya madhabahu iwe sifa kwa dunia. Praise God. Kwa hivyo tunaambiwa tusinyamaze. Ametuambia leo tusinyamaze. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi wakati tulikuwa tunaomba nilimwambia Mungu tubariki na mkate ya siku ya leo, akanipeleka mpaka Isaiah 62. Kwa hivyo tusiendelee na kunyamaza na tusione kama anafanya kazi ya bure. Hakuna kazi ya bure Mungu wetu anafanya, hakuna kazi ya bure tunafanya. Tusione kama tunafanya kazi ya bure, tusione kama ni maombi tu. Hapana. Bwana asifiwe. Kuna jibu linakuja. Bwana asifiwe. Jibu linafanya nini? Na yale maombi umeomba. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake wenye nguvu, kamwe sitawapa tena adui zenu nafaka zenu kama chakula chao. Hebu sikia, ameapa, ameinua mkono wake wa kulia juu, akasema kutoka leo chakula chenu hata kubalia maadui wafanye nini? Wasikule. Ikiwa chakula chetu ilikuwa inahaijakiwa huko kwa hewa na malaika wa giza wanazidivert, inaenda kwa wale wanatumikia setani. Kutoka leo hakuna cha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo chakula chako Mungu hatakubalia ikuliwe na maadui. Praise God. Amesirejesha mikononi mwako, amesirejesha kwako. Kwa hivyo tutaanza kuona mabadiliko. Bwana asifiwe. Kwa sababu acha nikwambie, vita yetu hata sana si hapa. Vita yetu inakuwa inachacha kule juu, kwa sababu kule juu kuna malaika wa giza.
Kuna maroho hudivert. Kuna maroho sita huinuka, huinuliwa na shetani saa 6 za usiku. Kuna roho moja inaitwa frustration, discouragement, failure, hijacking, diversion na delay. Saa ile wewe umelala, Mungu uliomba Mungu saa 3 ya mchana ya usiku ukilala, ama saa 4 ama saa 5, na ukaambia Mungu nahitaji 50,000, na Mungu akasikia kilio chako na akaachilia, lakini ikifika kwa hewa inadivatiwa, kwa sababu shetani ako na malaika wa giza mahali pale, wanazidivert, inaenda inapewa mtu mwingine, ule atatumia na uovu. Bwana asifiwe. Inaanguka mikononi ya yule atafanya nini? Mauovu nazo. Bwana asifiwe. Ataenda kuharibu wasichana wenu nazo, kwa sababu hao ni wauovu. Huyo ndiye atashukwa. Wewe unakaa tu pale unangojea. Bwana asifiwe. Na ndio naonaga vita zingine tukitaka kuzishinda, wacheni tuamke maombi ya saa 6. Si tulipewa hiyo ikawa mandatory. Hapa katikati kumekuwa na harakati ya kupumzisha mama, ni kama tulikuwa tumeiacha. Nikaanza kuona tukitapita, nikashindwa ni nini. Nikaambia una hii maombi, unaona tumezoea kuomba saa 3, saa 4, saa 5. Hii vita inapotoka juu yako ya hii maombi tumeacha ya ngapi, ya saa ngapi? Ya saa 6, kwa sababu nakumbuka sana nilitokelezewa na mtu akaniambia, oh, nyinyi ndiye mmepewa maombi ya saa 6. Kwa hivyo maombi ya saa 6 kuna kile tunaharibu, inafanya kazi. Unaona, is powerful. Kuna kiroho nilitokelezea wakati tulinenewa tu, nilinenewa na nikaambiwa niambie watu waombange saa 6 za usiku, na nikaambiwa niambie mpaka saa 4. Hiyo kiroho ndio kiliamuka, kikaninenea, kikaniambia, oh, nyinyi ndio mmepewa maombi ya saa 6. Kwa sababu gani? Kuna kile tunaharibu, kuna kile tunaharibu. Kwa hivyo wakati tumelala, tumekosa kuomba maombi ya saa 6, kuna kazi ya Mungu tumeachilia, na tunasema we are ready to follow instruction. Tuna follow instruction gani? Sinaona tunaelea na siko sito kwa sababu hatufollow. Lakini tukiwa tuna follow, lazima ungoje saa 6 ya usiku uombe, umalizie, uende ukalale. Bwana asifiwe. Kuna kazi tunaifanya. Mungu hawezi akasema kitu, hebu ona hii maombi hii, tuko huu mfungo. Ule nilimwambia mume wa mtumishi tulikuwa naye hapa alinitokolezea, akaniuliza kwa nini wewe hauko kwa mfungo? Nikamwambia kwa ndoto sasa, nakumbuka ni kwa ndoto, kwa nini wewe hauko kwa mfungo? Nikamwambia kuna mfungo wetu tumepewa, unaanza next week. Sasa hii mahali tulianza. Bwana asifiwe. Sinaona chochote Mungu ameachilia, lazima tuwe na vita, kwa sababu kuna kile kinakuja kutendeka juu ya ile maombi. Kwa hivyo tukimalizia hii maombi, kuna jambo litatendeka. Na ndio maana shetani nasikia anauliza, oh, kwani wewe hauko kwa mfungo? Kwa sababu hangependa tufunge hii. Tumepatiwa na Mungu. Hangependa tuombe hiyo maombi ya saa 6, kwa sababu tunabomoa ufalme wake. Bwana asifiwe. Tunabomoa hiyo maroho. Hiyo maroho nakwambia, hiyo sita inaachiliwa saa 6 ya usiku. Ndio shetani huachilia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile maombi tumeshinda tukiomba, baraka tumeshinda tukiomba na zimeachiliwa, kinakuja kinasitaefati. Wewe una shida pale tu kuuliza Mungu, nilikuitia, nilikuomba, mbona sioni? Lakini wewe ndio ulipenda usingizi. Bwana asifiwe. Saa hiyo saa 6 usiku ndio zilitaifatiwa. Praise God. Na kuna maroho mengine matatu mabaya sana kukujia watu. Kuna hii roho ingine ya spiritual children, hata hiyo inaachiliwa saa 6 usiku. Spiritual children, spiritual husband na spiritual wife. Bwana asifiwe. Kama sisi mapasta tunatumia hii roho ya spiritual husband, spiritual wife. Kwa sababu ukijikuta kwa ile kitendo, nguvu zako zinaenda, unaachwa empty. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuamke, lazima tuendelee na maombi ya saa 6. Praise God. Hata kama umechoka, ambia Mungu nisaidie, wewe ndiye uliniamurisha na lazima nitii sauti yako, nisaidie ndiyo niweze kuamkana hii maombi ya saa 6. Hata kama utalala mapema, lala mapema, kula mapema, lala mapema, lakini weka on. Ikifika saa 6 hivi, amka, omba, ikiwa hauna shida, kwa sababu kama mimi hata nilale niamke hiyo saa 6, nitatoa maombi, nitaingia kuingia hali mimi sikuwagi na shida.
Akienda pale akiwa ameanza kulala, anasinzia, anashindwa na kuomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu already amekaa kama amepoteza nini? Fahamu. Lazima tujielewe, kwa sababu shetani anakimbizana na sisi usiku na mchana, usiku na mchana. Ehe, akasema aje? Lakini wale haya chakula chao hao tumesikia hata kubalia tena chakula chetu sikuliwe na maadui wetu kutoka leo. Kamwe wageni hawatakunywa tena divai mpya ambayo mumeitaabikia. Divai ni nini? Furaha yenu. Divai inataka nini? Sinataka furaha. Kwa hivyo shetani, Jehova hatakubalia tena shetani na maadui wake na maadui wetu wale wanatumiwa na shetani, hata wakubalia tena waenjoy na furaha yetu, ama watabu wajaribu watabu baraka, furaha yetu. Umeshinda lakini unasikia una furaha. Kwa sababu gani? Ukihesabu mashida iliyoko mbele yako. Bwana asifiwe. Hiyo yote tunakuja kuondolewa siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa tukifurahia kwa sababu divai inaleta furaha, ama mvinyo inakujaga ya nini? Si mtu anaenda kwa furaha, kwa furaha. Kwa hivyo saa ile divai yako imekuliwa na maadui, ile umetaabikia, si unaona umekaa upweke, si ni huzuni? Kwa hivyo hautakuwa na furaha. Kwa hivyo Mungu anasema kutoka leo hatakubalia divai yako umetaabikia. Kwa hiyo miaka yote umejinyima kukula na kunywa, umejinyima. Asubuhi ulikuwa umezoea kachai, sasa umekaa kama umesahau, kwa sababu kila siku ukiamka tu ni kuswaga meno na kuenda. Umesahau hapa kwa jiko kuna kuwaga na chai. Bwana asifiwe. Ulikuwa umezoea kayai, hiyo ilisahaulika, kwa sababu usione kama ni mchezo ile maombi tunaenda, uko karibu kusahau asali kabisa. Hata nakumbuka kuna maombi tulienda ile tulianza naye, tulienda sijui siku ngapi. Nilisikia hata nakumbuka mwinjilisti akisema anaenda kukunywa chai, anaona kama anakosea na anatupa, na saa hiyo tumefungua na ilikuwa imefika hapa, anatupa, anaona hai, nimekosea, kwa sababu tulienda sijui tulienda siku ngapi. Hiyo ilikuwa karibu ni mwezi, tulienda ya mwezi mzima, naye hiyo ya mwezi mzima si tuliingia testing zetu. Nakumbuka akisema alienda kukunywa wakati tumefungua, akaona kama amekosea, akatupa, akaambia mwinjilisti, hata ninakunywa chai. Na aliniuliza si tumefungua, si tumekubaliwa sasa tukunywe. Kwa hivyo hiyo hiyo divai unafanya hivyo kwa nini? Divai yako umeitaabikia, ndio hiyo unaambiwa na Jehova hata kubalia tena. Ifanye nini? Ijienjoy na maadui na maadui. Kwa hivyo after this, hii kikombe unajaza, after hii uchungu unapitia, hii baridi iko na unasikia kukalala baridi, asubuhi unaamkia baridi na hakuna hata kiamsha kinywa. Hiyo ndio divai yako umetaabikia, naye anakuashua, anakuambia hata kubalia tena ijienjoy na watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ataturudishia maadui, watabebwa, watapigwa teke, watuondokee. Lakini wale waivunao nafaka watalia na kumsifu Bwana. Kwa hivyo sisi wale tunavuna nafaka zetu, sasa tuko kwa nafaka zetu. Sasa saa hii tuko kwa nini? Tunapalilia, tumepanda kwa hii mfungo tumepanda. Kwa hivyo sasa tutafuna, tutakuja kuvuna nafaka zetu, na tunaambiwa atakubalia tusikule, atakubalia tutasitumia sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Wataila na kumsifu. Kwa hivyo tutakuwa tukisikula na tukimsifu. Praise God. Kwa sababu ametulinda, kwa sababu ametuweka mbali na maadui. Bwana asifiwe. Ameapa hata kubalia divai yetu ijienjoy na maadui wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nafaka sasa hii tukimaliza hii kuna nafaka, na hiyo nafaka tutaila tukimsifu. Bwana asifiwe. Nao wale wakusanyao zabibu watainywa divai yake katika nyumba za patakatifu pa kubusu.
Wanafanya nini zabibu? Wanalima hiyo mizabibu. Wale watafanya hivyo, watakula wakiwa, watakunywa hiyo divai yao wakiwa wamekaa. Kwa hivyo watafurahia wakiwa mahali pake. Bwana asifiwe. Watafurahia wakiwa mahali pake. Tunakuja hapa kama ni Sunday, tunakuja unasikia masaa inaisha, unashindwa imeisha kwa nini? Uko na furaha ukiwa mahali pake, unataka kushinda mahali pake. Bwana asifiwe. Hutaki kuondoka kwa sababu unasikia umejawa na furaha. Bwana asifiwe. Unajua ukitoka hapo Mungu alikubariki na friji. Kwa hivyo wewe utaenda uingie kwa friji, kuna chai mahali pale, ni kutoa na kukaanga, si kuenda kuutafuta kununua nini. Pesa uko nayo, umebarikiwa iko kwa mfuko. Kwa hivyo ukiingilia kwa hapa soko utaenda na sapa. Kwa hivyo hautaenda kuanza kuulizana na mtu tutapika nini. Bwana asifiwe. Ndio nasikia unaambiwa utakunywa divai yako ukiwa pahala pake, pahala pake Jehova. Kwa hivyo ni kushinda mahali pake, utashinda kwa nyumba yake ukiwa na furaha. Hata ukienda kwa nyumba uko na furaha tu, unasifu. Hata watu wanasema he, na siku hizi Lydia amebarikiwa. Mahali kwako wanasikiaga ni sifa tu, ni sifa tu. Ukienda kuchota maji, ukienda kwa nyumba uko na sifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameficha divai yako, hakuna haitaenjoy tena ama haitakuliwa tena na maadui. Bwana asifiwe. Kwa sababu ameapa na ameinua mkono wake wa kuume. Si tumeambiwa tukianza, piteni, piteni katika malango, tangazeni njia kwa ajili watu, jengeni, jengeni njia kuu, ondoeni mawe, ondoeni mawe, inueni bendera kwa ajili ya mataifa. Bwana asifiwe. Sijui kama mnaelewa hii ufunuo vile uko. Mnauelewa? Mnauelewa? Tumeambiwa tuondoe nini? Ingieni in deep kidogo ndio mjue vile ile sasa tunatayarishiwa. Kuna kitu Mungu anatayarisha. Ametuambia tuondoe nini? Tuondoe mawe. Jengeni, jengeni njia kuu. Kwa hivyo tutengeneze. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuanze kujitayarisha kupanua madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Watu wanaja, watu wanaletwa kwa wingi hapa. Praise God. Tuondoe mawe kwa njia ya kuwakwaza. Mawe ni ya kina nani? Ndio namwambia muingie in deep. Msisikie neno tu, muingie in deep mjue ni nini Mungu anatuambia. Mawe si ni mtu yeyote wa kukukwasa. Tuondoe mawe. Wale watu wanakaanga wa kukwasa si ni mawe, kwa sababu anaweza kukwasa na ukwasike. Kunao watakuja kuanza kuwakwasa wale watu wanatumwa hapa, wakuje tuwaombee, walete fedha na dhahabu, kwa sababu hiyo ndio Mungu anasema ndani ya Isaiah 60, wataleta fedha na dhahabu, nitawaamurisha walete fedha na dhahabu. Sawa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wataamrishwa wasilete. Kuna wale mawe, kuna mawe itakaa kwa njia ya kuwakwasa. Hao watu nasikiaga ni madevil worshiper. Hao watu nasikiaga wanatumiaga maroho ya nyoka ya maguvu za majini. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio tunaambiwa ondoeni mawe. Kwa hivyo tuombe maombi ya kuondoa mawe.
Amen.
Tuombe maombi ya watu hao waondolewe. Hao wanakwasaka wale wengine waondoke kwa njia.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ndio tunaambiwa tutayarishe.
Amen.
Jengeni, jengeni. Kwa hivyo tuanze kupanua madhabahu, tuanze tusione hapa, tuanze kuona mahali
Kubwa.
pakubwa pa watu wengi.
Amen.
Ndio namwambia muingie kiroho ndio mfunuliwe vizuri ni nini Mungu anatuambia.
Amen.
Kwa hivyo Mungu haongei maneno ya hapa, watu ya 100 hapa, watu 60. Tuanze kuona mbali.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mahali patabeba maelfu ya watu. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa tunajazwa na furaha.
Amen.
Hii sifa inatuchukua, tunataka kumsifu, itakuwa tunaisifu mpaka hata wewe ukikaa chini unasikia kweli, nimesifu Mungu wangu. Ukisifu Mungu unafunguka. Unajua kwa ndani ya sifa kunao wanapokea uponyaji, ndani ya sifa kuna vipawa inafungukanga, kuna gift za roho zinashukanga wakati mnasifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo sifa hatutakuwa tunampikia, hata yeye anafurahia, anaachilia gift za roho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndio tunaambiwa jitengeni, jengeni, ondoeni mawe kwa njia. Kwa hivyo hao watu, Mungu anajua kuna watu wa kukwaza, anajua kuna mawe husimama kwa njia, hufunga watu wake. Ndio tunaambiwa tutayarishe, tujitayarishe kuondoa nini?
Mawe.
Mawe. Kwa hivyo saa hii unaomba, ambia Mungu, nimeondoa mawe kwa njia yako. Bwana asifiwe. Kwa njia ya madhabahu yako nimeondoa mawe. Bwana asifiwe. Nimeyafagia. Hata sometimes unaifanya practically. Unachukua kifagio, unaambia Jehova, nafagia mawe ile imekaa kwa njia ya nyumba yako, ile imekaa kwa njia ya furaha, ile imekaa kwa njia ya madhabahu yako. Nimefagia hiyo mawe kwa sababu tumeambiwa ondoeni mawe, tumeambiwa tuyatoe, iondoke. Na unajenga, unaanza kuambia Mungu, unaanza kukaa hivi practically, unaanza kukaa hivi, mtumishi Simon, unaanza kuambia Mungu madhabahu itakuwa hivi, haya pale juu itakuwa hivi, unaanza kuyapanga pale, ni wazee watakaa, wamama watakaa pande ile, youth wana youth watakaa hapa, wamama wa kanisa watakaa hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza kuyajenga, unasema sasa, na tutaiweka milango 12 kama Waisraeli.
Amen. Kama Waisraeli.
Yes. Praise God.
Amen.
Yes. Unaifanya kama iko. Praise God.
Amen.
Yeah. Unaifanya kama iko.
Kama hivyo.
Unasema worship watakuwa wanakaa mahali pale, unawatekea mahali pale. Kwa sababu tumeambiwa tujenge, si tumeambiwa tujenge. Kwani tutajenga nini? Si ni kujenga sasa, alafu upeleke mbele ya Bwana, umwambie ndio hii, ufanye kama vile Hezekia alifanya, Maria Senakeribu. Bwana asifiwe. Uiweke hivi, mwambie ndio hii nimejenga. Sasa ni kazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumeambiwa tujenge na tuondoe mawe. Kwanza hii ya mawe sana, hii ya mawe tuiondoe kabisa, tukubali tuondoe, kwa sababu hiyo iko watu ni wengi hao hawataki. Na tukianza ukumbuka, nilimwambia wengine ni madevil worshiper na Illuminati. Hao ndio ile kazi walipewa na shetani. Kioo chao wanakumulika tu, ukienda kuinuka wanakugonga, ukiwa hujielewi watakubali. Bwana asifiwe. Unafikisha miaka 90 ukisema mimi ni mtumishi, na sasa unaelekea kaburi 90 hivi, ukisema wewe ni mtumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisema wewe ni wanabii, lakini ni uongo wa
Sawa.
kitambo. Praise God. Kwa hivyo tuondoe mawe. Mawe ni hao madevil worshiper na hiyo nao wachawi wa kiroho. Na ndio naonaga mimi naombaka naambiaga Mungu, achilia mafuriko ya damu ya Yesu. Mafuriko mimi nikiona mafuriko naonaga imebeba mpaka watu, inabomoa nyumba kama ile juzi tulikuwa tunaona ya Brazil, ilibeba watu 100,000 people walibebwa naye. Tulikuwa tunaona magari, miti imebebwa. Kwa hivyo na mimi naambiaga Mungu, achilia mafuriko ya damu ya Yesu Kristo, ndio ibebe hawa watu wote waondoke kwa njia, watuondokee, ndio tufike ng'ambo ile ingine. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na challenges, lazima tu challenge hawa mafuriko, aachilie mafuriko, mawe iondoke hii, kwa sababu hata yeye anatuambia tuondoe mawe, anajua mawe ya kukwasa. Bwana asifiwe. Ehe. Inueni bendera kwa ajili ya mataifa. Hebu sikia, tunaambiwa tuinue bendera kwa ajili ya nini? Ya mataifa. Tuinue bendera. Bendera ina mean nini? Bendera means ushindi. Bwana asifiwe. Ndiye anaitwa Jehova. Eh? Yes, Jehova Nisi wa ushindi. Kwa hivyo tunaambiwa tuinue bendera kwa sababu kuna ushindi huko mbele yetu. Praise God. Hatujui ama ni after huu mfungo ndio kuna bendera, tunainua bendera ya ushindi mbele yetu. Hatujui, lakini tumetayarishwa. Tumeambiwa tuinue nini? Inueni bendera kwa ajili ya mataifa. Na bendera si ni ushindi. Wakati Kenya ilipewa uhuru kulifanyikaje? Si kunasemekana kuna mtu mmoja alienda kupanda kimlima na akainua bendera ndio ipeperushike kabisa, ndio hata wale wanatoka na kule wanatoka na ndege wanaona kitu kinapeperushwa, lakini wakiangalia wakikaribia wanaona ni bendera ya kusema nini?
Bendera kwa uhuru.
Kuna uhuru.
Amen.
Kwa hivyo na sisi tunaambiwa tuinue bendera. Kwa sababu gani? Kwa mataifa. Kwa hivyo tuonyeshe mataifa tuko na uhuru.
Kwa hivyo after huu mfungo kuna tutainua bendera kwa sababu kuna ushindi unakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanielewa? Kuna ushindi unafanya nini? Unakuja. Ndio tunaambiwa tuinue bendera kwa mataifa. Kwa hivyo mataifa wajue sisi kuna ushindi uko. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo maadui already Mungu ako mbele yetu, atatupigania, atatushindania.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi tuendelee na kuomba hizo siku, tusikubali ziishe hivyo, tusitumie kuomba, tusitumie kuomba.
Sawa sawa.
Bwana ametoa tangazo mpaka mwisho ya dunia. Hebu sikia, ametoa tangazo mpaka mwisho ya dunia. Mwambie binti Sayuni, tazama mwokozi wako anakuja, tazama ujira wake uko pamoja naye, na malipo yake yatafuatana naye. Oh my God. Kwa hivyo binti Sayuni amekuja. Binti Sayuni akifika, si ni mambo mazuri inafanyika. Kwa hivyo huyo ndiye, ukisoma ya Kikuyu inakwambia mzuri sana. Sayuni inasema nini? Acha nikusomee na nini na Kikuyu usikie. 11 vile inasema. 11 anasema amu Jehova nĩahunjĩtie ũhoro ũyũ o nginya ituri ciothe cia thĩ, atĩrĩ, ĩrai mwarĩ wa Sayuni ũũ, ũrĩa ũgũkũhonokia akirie gũka, naguo ũtungati wake enaguo, ona irĩhanĩria rĩake rĩrĩ o mbere yake. Hebu sikia, hata sitapitisha hapo. Hebu sikia, uambiwe binti Sayuni anakuja, ule ndiye atakuokoa. Kwa hivyo Mungu already ako amejitayarisha kutuokoa. Hii masika inatusukua, hii maroho tunauliza tutafanya nini ndio tujaze kikombe. Ako hapa sasa, amekuja kufanya nini? Kutuokoa. Amekuja kutuokoa kwenye mikononi ya maadui. Hao maroho inatumagwa ndio ikuje itukwaze, ituondoe kutumika tukiwa destiny zetu. Sasa ndio hiyo inakuja kuondolewa. Bwana asifiwe. Irihanĩria rĩake anakuja kutulipisia wale watu walikuwa wanakudhihaki, wamekuchekelea kwa miaka, wamekufanya mambo mabaya, wanaulizanga ulienda wapi, walikuwa wanakufunga, ukiomba wanafunga, wanakalia maombi yako ndio usiendelee, wanaulizanga ulienda wapi. Sasa watakuona kwa runinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Watakuona kwa runinga ya hii madhabahu ukihubiri neno lake. Bwana asifiwe. Watakuona kwa runinga ya hii TV ukisali watu wa Mungu, ukifanya mambo ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakiona uko upande, kuna ile upande umesimamia kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tondu oiga atĩ irĩhanĩria rĩake rĩkĩ rĩ mbere yake. Kwa hivyo ako yeye ndiye anakuja kukulipia, kukulipisia, anakuja kulipisha. Bwana asifiwe. Na kukulipisia ni aibu, ni kutia maadui yako aibu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanaona wamekumaliza wakati walikuwa wanakufunga kwa maombi, walikuwa wanaona wamekumaliza wakati walikuwa wanakimbizana nawe, wanakukanyagia waya zako ndio usiendelee. Wakadhani na wewe walikukanyaga ukakaa pale tu. Bwana asifiwe. Watakuja kukuona, watakuja kusikia Elieza ndiye huyo ni evangelist. Bwana asifiwe.